Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Karibu katika kipindi chetu cha MaishaYaUghaibuni, kipindi chetu ambacho kinarushwa kwenye YouTube channel yetu ya Bab Seif, na pia tuna TikTok pia tunaitwa Bab Seif, na pia tuna Instagram tunatumia bab.saif. Karibuni sana kwenye YouTube channel yetu ambao tunazungumza masuala ya maisha ya ughaibuni, waliopitia masuala huko kwenda South Africa na madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya.
Kwa hiyo leo tuko na ndugu yetu Bwana Ras Kadjole na tunaendelea na kipindi chetu. Unakumbuka pale tulipoishia, tuliishia kule mama akikosa alipo kwenye gari ukamlipia nauli, na baada ya kumlipia nauli yule jamaa akashangaa kwamba
Alipokuwa kwenye gari ile. Isi hawa ni kwirikwiri huyo.
huyu makirikiri huyu makwirikwiri ya
Abona lo kwirikwiri man.
ya.
Msefu. Si nilipomlipia yule mama nauli, mimi nikateremka. Naona bwana, na yule mama pia aliteremka pale pale. Ilikuwa ni si point. Nilikuwa nakwenda kwa mjomba wangu mmoja huyo. Huyo nakwambia Babu Sefu yuko sana Dubai. Ndio alikuwa nakwenda nakaa kwake yule. Basi nikaenda nikamuona yule jamaa, tukakutana, salimiana nini. Niliyoyafuata nikayapata. Nikageuza zangu, nikawa narudi sasa. Baada ya kurudi nikaona nisipande gari moja kwa moja kwenda zangu Rylands. Ngoja nipitie huku Vietnam pale pale maskani ya mabaharia. Ndugu zangu hapo kule wengine. Nikawa natembea zangu kwa miguu na kutoka Sea Point kuja pale Vietnam sio mbali sana. Nikawa natembea zangu kwa miguu, pita pita kwenye vibustani huko, huyo natembea na kuja
Yeah.
karibu sasa na hii wanaita kuna jumba moja pale linaitwa tunaliita Home Affairs. Yani hapo ndo watu wote wanapochukua nini permit hizi za kuishi. So nyuma ile kabla ile Home Affairs kuna daraja moja kubwa, alafu ile daraja liko nusu. Yani kama lilikuwa litaka liendelezwe sijui kuungana na jingine. Naona manisefu bwana. Sasa mimi niko nakuja hivi. Naona makaradi. Maana yake hapo wanakaa karadi chini ya ile daraja, wamejenga vibanda vyao. Vibanda vile wanakaa. Mimi nakuja zangu napita ta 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 nakuja. Naona makaradi wametoka ndani ya kibanda. Wameshikiana visu Babu Sefu. Wacha waanze kuchomana visu. Wenzao wote wamekaa kando nao wamelewa. Huyu anampelekea huyu kisu, huyu anampelekea mwenzie kisu. Mimi nimesimama tu hivi. Maana kule waliko wao ndio takiwa mimi nipite, nivuke barabara nende zangu kule kwa washikaji. Nimesimama tu nawaangalia. Mara tokea watu wengine nao. Simama wanaangalia.
Wanaangalia.
Babu Sefu, watu wanakitana. Huyu kakita mwenzie kakita, wanakitana, kila mtu anamtafuta mwenzie sehemu muhimu.
Muhimu.
Unaona Babu Sefu? Kila mtu anamtafuta mwenzie sehemu muhimu. Sasa kuna jamaa mmoja katokea naye kaladi. Kavaa vizuri ana kibegi chake. Sijui katokea wapi, kuna naye akawa anakuja njia ile Kuja kuona vile, basi alitoa bunduki.
Njia ile ile.
Hapo akaipeleka kwenye miguu yao. Mbenye nini? Ukikaladi. Wale wamelewa, wameshavuta mabatani. Unajua batani vidonge vile vya kusaga saga. Pia naona wamevuta na wamekunywa. Wanaulizwa sana ule jamaa Kiafrikaans, nyinyi mnapigana nini hapa? Wamebaki kama mazombi. Yani hamna anaweza kujibu, wote wamebaki kama Mazombi kuona vile tu nikajua hao wamevuta batani hawa.
Mm.
Yani wako kama mazombi sasa walivyokaa wametulia kama mazombi, damu za mwagi.
Zamwagika.
Mshikaji yule anambia sasa nendeni zangu ni hospitali. Mnangoja nini hapa?
Mm.
Mmoja akaingia ndani ya kibanda, nadhani kile kibanda yule kilikuwa chake.
Mm.
Akaingia ndani ya kibanda mule, akatoka na chupa la maji akawa anajiosha, lakini kila anapojiosha damu zinamwagika.
Mm. Mtoka bado
Kila anapojiosha damu zinamwagika.
Zamwagika.
Unaambia yule alikuwa kasimama pale, yule akaanza kuchagama hivyo hivyo, anaondoka na kwenda zake.
Naondoka.
Sasa katika ile njia kuna sehemu kuna kiduka kinaitwa cha Mportugizi.
Mm.
Hicho kiduka kimekaa sehemu peke yake, lakini huku barabara zinapita, alafu ndo unatokea Cape Town Loop Street ndo inateremka.
Zinapita. Mm.
Basi yule jamaa alipoondoka kaondoka kaondoka mpaka anafika pale kwenye kile kiduka cha Mportugizi, anaanguka pale, ana collapse.
Mm.
Anapoteza fahamu tu chini.
Fahamu. Mm.
Yule alikuwa anajiosha sasa huku naye katoka naye vile vile, naye anakwenda njia ile,
Mm. Ile ile.
kampita yule mwenzie pale, anawahi, anavuka barabara, kuna kigarden kimoja kiko juu, naye anadondoka tu chini.
Mm.
Manake alikuwa anamwaga damu, sio masiara Babu Sefu.
Mm.
Watu kule sasa mimi sijaondoka, naangalia vile wanapokwenda, yule mmoja uko kwenye kiduka cha Mportugizi kadondoka.
Mm.
Sikuamini mimi mwenyewe, ilibidi nende kwanza ta, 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 mpaka naenda pale namwangalia, damu zinamwagika. Portugizi wale mle ndani wanahangaika, wakapiga simu ambulance. Kumbe wanawajua pale ndo wanapokuja wananunua pombe nini, wananunua pale kwa yule Mportugizi.
Mazagazaga pale pale
Kwa sababu Babu Sefu downtown town kabisa, yani wamejenga kibanda chini ya daraja moja limeishia nusu, ndo wamejenga banda lao pale, ndo wanakaa. Yaani ukitoka fence hizo, ukiruka fence uko bandarini huyu.
wanakaa. Mm.
Yani ndo wamekaa hapo. Kumbe sasa wale matajia yote pale kwa wale Mportugizi ndo wanapokunywa.
Wako kunywa.
Mimi naona mambo haya sina story nayo sana. Huyo nikavuka barabara kwa ndugu zangu kule.
Mm.
Fika kwa ndugu zangu, bwana vipi mani Kadiola, ambia poa bwana. Mbona umetokea hivi? Nikamwambia umetokea si point huku. Mjomba wangu mmoja alikwenda kumwangalia hivi. Umetokea huku leo eh. Unatuambiaje kaka mkubwa? Naambia poa ndugu zangu, nimepita hivi nije kuangalia mshapanda meli au bado mpo?
Mm.
Bado tupo bwana.
Mm.
Meli zenyewe meli zilizokuja kuja
Duanzi.
za kiduanzi, sio machata tunayoyataka, sio sema bado tupo bichi. Yakitokea machata utasikia tu mwanangu tumeondoka.
Mm.
Hatuwezi kulemaa hapa.
Mm.
Bwana ananiambia hivyo, anaitwa Kamchala wewe.
Mm.
Anajiita Propera. Sasa hivi karudi huko Tanga kwa Wandeni.
Mm. Mm.
Kaoa, ana watoto wawili sijui. Si unajua Wazigua bwana.
Mm. Mm.
Kawa mganga Tanga.
Mm.
Mzigua ana asili ya Andeni, kuna sehemu moja inaitwa Michungwani. Yuko ndani huko. Shapewa stone, nimeshaambiwa pale pale mati pale. Kuna mtu akanigia namba za simu. Basi Kamchala anambia da, Kadiole, naambia ndugu yangu, naambia poa. Anambia kama sisi jana hapa chini kule maskani ya Watanga kule.
Mm.
Unamjua yule Disemba? Naambia namjua Disemba. Disemba sikamuua Makumazani jana.
Mm.
Nikamuuliza kisa nini? Anambia kisa mwanamke tu. Kamkutu yule mshikaji keshalewa, wamegombana kwenye baa juu, au sio bwana?
Mm.
Yule Makumazani karudi kaja kajichimbia kwenye kibanda chake, yule Disemba kamchimbukia yule Makumazani.
Mm. Makumazani.
Kalala kampiga visu ile mbaya, unaambiwa.
Mm.
Sikuamini, unaambiwa Babu Sefu. Nikamwambia Masela bwana, mimi no sweat, naenda kupanda train Esplanade kule.
Mm.
Ndo nakwenda zangu Uswahilini huko. Anambia poa bwana, poa mani Kadiole. Nikamwambia vipi ndugu yangu, unasemaje? Ndio hivyo hivyo bwana. Ni Sefu, unajua bwana tunapoishi tunaishi kuchai sana si.
Mm.
Ile ki nikatoa randi 10 nikamshikisha yule baharia.
Mm.
Bwana, hayo mchango wangu wa msosi huo, wakija mabaharia wengine. Poa bwana mani Kadiole bwana. Taonana bwana, Mungu mwenyewe anajua.
Anajua.
Nikamwambia poa bwana. Basi nikatoka sasa reli kwa reli kutoka kule, nikabinjuka nikaenda reli kwa reli mpaka nipate maskani ya watu wa Kitanga huko.
Mm.
Kweli nikaipata ile maskani kule. Kuna mtoto mmoja kule wa Tanga Chumbageni anaitwa Simon Tumbo.
Mm. Mm.
Naye pia mtu wa mameli sana huyo.
Mm.
Vipi Simon? Ah, poa bwana Kajole. Vipi? Shwari ndugu yangu, mambo anasemaje? Poa bwana. Bwana, tunajua leo kitani kwetu hapa imetokea maizaiza bwana. Yule Disemba kenda kampiga visu Makumazani yule mbaya kadedi pale kibandani kwake.
Mm.
Mimi nafika maiti ishaondolewa.
Shaondolewa. Mm.
Basi sikuamini, unaambiwa kwa ile habari ya kibaharia nilibidi
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
nende mpaka pale kwenye kile kibanda alichokuwa anakaa Makumaza.
Makumazani.
Naenda pale alipochafuka Babu Sefu, damu kibao.
Mm. Damu tupu. Mm.
Ambia poa, kama ishatokea hivyo poa.
Mm.
Wakati huo yule Kunjani anakaa Woodstock Kent Street.
Mm. Mm.
Basi nilipotoka pale mimi nikavuka nikapanda daraja la juu kwenda kupanda treni kwanza, nikampitia yule Mkunjani yule pale Kent Street.
Mm. Mm.
Niongea naye Mkunjani, nimeongea ongea sana pale.
Mm.
Mara si ndo aibuka yule mshikaji alompiga visu yule Makumazani pale kitaani.
Mm. Mm.
Ile kumuona tu hivi bwana, si ndo huyu? Ndo huyu. Desemba bwana, unamtaka nani? Ah, bwana mimi nimekuja bwana hapa namtaka Mani Bunju, si ambao Bunju hapa hayupo.
Mm.
Mara akatokea mshikaji mmoja toli mrefu, nimemsahau jina lake, mtoto wa Kitanga pia, Rastamani.
Mm. Mm.
Wewe Makumazani, si umeua? Si umeua hapa, unangoja nini? Ah, watu kazama ndani yule jamaa yule.
Mm.
Sasa kuzama ndani yule jamaa akaenda katoa zana.
Mm.
Sasa yule Desemba hawezi kuondoka pale, akimcheki sasa kashikwa kama na butwaa alafu sisi ndugu zake wa Kitanga.
Mm. Butwaa hivi buanzi yani. Mm.
Bunju pia ndugu ya sema kilichomharibu yule mshikaji Desemba, ujue kakaa sana Mogadishu.
Ndugu yake. Mm.
Kakaa sana bichi la Mogadishu kichao. Sasa ni ile baria ya Somalia ile imemwingia kama kichwani, imemdatisha pale pale.
Memdatisha.
Nikamshika kwenye shati na nikamwambia Desemba, ondoka. Washikaji, mimi sina kitu, nitaondoka vipi? Nikamsukuma, ondoka, nenda station huko.
Mm.
Ikabidi akaondoka pale, akaenda Salt River Station kule.
Mm.
Yule mshikaji anatoka ndani, toli yule, toli yule.
Mm.
Yule Desemba kashaondoka. Bwana nyie vipi? Yule kaua sijui nini au kama ondoka. Anambia sikiliza mjomba, hatuwezi tukapoteza wawili.
Mm.
Hatuwezi kupoteza wawili, si yule kishaondoka na yule pale sasa tukimuua inakuwa nini?
Wawili. Mm.
Inakuwa ndo vile tunafanya yale yale tu.
Ndo vile vile.
Tutakuwa tunafanya yale yale ujinga tu. Unaona Babu Sefu bwana.
Mm.
Yule Desemba sasa kaenda Salt River kule station.
Mm.
Imekaa nimeongea na yule Makumazani na nani na Kunjani yule, tumpiga sana story pale. Nikamwambia Kunjani, mimi naenda zangu Uswahilini, naenda kupanda treni. Poa basi mani Kajole bwana, tutaonana siku yote utanichimbukia tena. Basi mimi nikatoka pale nikalenga zangu Salt River Station.
Mm.
Sikupita hata kwenye mageto watu wengine.
Mm.
Mimi sasa akili yangu inaniambia huyu kishaondoka, au sio bwana?
Mm. Mm.
Panda ngazi za station ta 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 ta. Naona security hamna, nateremka kwenye platform ile, namkuta naye anakuja nyuma yangu, ananifuata.
Mm. Mm.
Kumbe kuna sehemu alikuwa amebana ananiangalia mimi
Anakuangalia wewe. Mm.
Anakuja Desemba, vipi wewe? Anambia mimi Mani Kajole bwana, mimi sina kitu. Nitaanza vipi hapa?
Mm.
Ningekuwa hata na randi 200 bei gani mimi ningeanza.
Ningeamsha ne.
Yani kawa kama kapagawa sasa. Alafu watu wanamtafuta wanaamu naye.
Mm.
Yani hiyo ni asubuhi tukafanya hivyo.
Mm. Mhm.
Nikamwangalia yule Desemba. Alafu sijui alitokea Port Elizabeth, sijui alitokea Durban, ndo akaja kule Cape kule.
Mm. Mm.
Mimi basi nikamwambia bwana Desemba, mimi nilichokuwa nacho kicha wangu mimi na 150 chukua.
Mm. Mm.
Japokuwa ndo hela yangu ilikuwa 200 kule nikampa mtu shilingi 10 au sio bwana?
Mm.
Na 150, acha mimi nibakie na hizi hizi 40.
Mm.
150 ndugu yangu, tembea.
Mm.
Kweli yule jamaa tukumuona tena ile kepu, tukumuona tena.
Mm.
Mpaka sasa hivi sijui yuko wapi.
Uko wapi? Hajafa lakini.
Sijui, sina uhakika. Lakini wabongo walipokuwa na tabia zao.
Mm.
Umenielewa Babu Sefu?
Mm.
Yaani ukikimbia huku eti wewe umeua, ukitoka huku ukikimbilia sehemu nyingine, koli kule zinaenda ujue.
Ah. Habari washapata.
Watu watapata habari.
Mm.
Na watu wakipata habari kule inategemeana sasa.
Umekuta wenzako ni Watanga Wadigo wenzio au umekuta
Au pia vile vile unaweza kukuta Watanga, lakini unaishi nao vipi?
unaishi nao vipi?
Ndugu zako, lakini je, unaishi vipi? Na yule mtu kule uliomfanyia, sababu ipi ilifanya wewe umuue?
Ugue.
Dakika yote wala sio Watanga wala nani. Ukiwa unaishi umeweka respect, unaogopa tena kufanya jambo kama lile, umetulia, watu wanakukaukia.
Mm. Mm.
Lakini ikiwa eti umefanya vitu kama vile alafu bado unataka kujifanyia mtemi mbele ya watu wengine, watu sasa hivi wanakuumiza Babu Sefu.
Machinoa
Kwa sababu watu watakuwa wanakaa na kusikilizi.
sikilizia.
Huyu vipi? Anajuta tukio lile au anajiona yeye mwamba? Ushaona Babu Sefu huyo?
Mm.
Yaani watu wanakaa na kusikilizia. Wanakaa na wewe lakini wanakusikilizia. Huyu anajuta au anajifanya yeye mwamba?
Mm.
Basi ukijifanya mwamba tu watu wote wamechanganyikiwa kule.
Mm.
Watu wanakudondosha tu na wewe.
Mm.
Unaona Babu Sefu?
Mm.
Basi yule jamaa mbio mpaka leo sijamuona kwenye macho yangu Disemba. Ona Babu Sefu, mimi nikapanda treni nikarudi zangu Rylands.
Mm.
Nikashuka Ida Village, nikachukua taxi pale nikarudi zangu Rylands. Nikaingia zangu kwangu kule kwa Mr. Lee. Abdul, today I never see you. Early in the morning you left at home. Nikamwambia, yeah, Mr. Lee. Just I was going to see one of my brothers, he pointed there. Nikamwambia, okay, Abdul, okay. And give me the program of tomorrow. Where are we going to go? Nikamwambia, Mr. Lee, whatever you want to us to go, I will go. Nikamwambia, okay, tomorrow we're gonna go Blue Down. Nikamwambia, inshallah, Mr. Lee. Kaingia zangu ndani, Babu Sefu, nimebakiwa na unga vidude vitatu.
Mm.
Manake nilipotoka asubuhi nimevuta unga nikatoka. Sasa nimerudi mle na vidude vyangu vitatu.
Mm.
Sasa kichwa kinaniuma, kesho itakuwaje?
Mm.
Mfukoni na randi 40.
Mm.
Kesho itakuwaje kesho? Alafu hapo sasa kipindi hicho Mungu alinipa kidogo uelewa, au sio eh?
Mm.
Nilikuwa na nini hiyo naita automatic tiling machine, ile kadi ile. Unajua South Africa unanunua kadi ile na mwenyewe unatumbukiza hela pale kwenye mashine
Mm. Mm.
na unatoa kwa kutumia ile ile kadi.
Ile kadi kama ATM yani.
Unaenda ATM ndio hiyo hiyo automatic tiling machine hiyo.
Eh. Mm.
Basi kaona hii shilingi randi 40 mimi itanipeleka wapi? Basi nikaingia ndani mule nikavuta. Nikavuta, nikavuta. Nikasema da, hii haiwezekani. Ngoja nende nikatoe hela. Pale pale Rylands kuna sehemu kuna tiling machine.
Mm.
Ukitoka ile Highlight Supermarket unakwenda kidogo mbele unakuta kuna tiling machine ile.
Mm.
Nikatoka kule nyumbani nikaenda zangu mpaka pale.
Mm.
Nikatoa shilingi 200.
Mm.
Katia mfuko. Sasa ile mida nilokwenda pale, manake nilikaa mle ndani mpaka ikawa saa mbili mbili.
Mfukoni. Mm.
Ndio najifikiria nitakwenda vipi kesho nitaenda vipi kazini. Nikaenda nikatoa hela saa 2 hiyo.
Mm.
Sasa natoa hela pale, kumbe kuna makaladi wamekaa kando, manake kuna mabao bao yale mchana anawekewa matunda, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Mchana anaweka matunda, wanauza matunda, mboga mboga.
Sasa kuna makreti na mabaobao. Sasa katika yale makreti kando hivi, kumbe wamekaa makaladi wanamwangalia mtu anayekwenda pale kwenye ile mashine kutoa hela.
Mm. Wanaangalia anatoa shilingi ngapi?
Na kutamani ujua anakukaba. Sasa wanakuangalia na wewe appearance yako iko vipi au uenda kiupande upi.
Vipi?
Wana upande wao wenyewe wanajua ukienda upande huku huyu utaenda kumkamua, lakini akienda huku huku kuna watu wengi.
Wengi.
Basi mimi nikatoa 200 ile.
Mm.
Nasikia wanaongea na wanaitana wenyewe.
Mm.
We kugeuka hivi naona wamekaa pale kwenye mabenchi yale mabao yale wamekaa, lakini wamekaa kwa ndani kidogo kama uwaoni yani kwa ule usiku.
Mm. Mm.
Wacheki nikawashtukia, nikaona tutaruka tukichura chura hapa. Na mbona nikapita kando kwa kando kule. Basi kule nilikokuwa naendea sasa kule, manake napita ile light, napita kuna sehemu moja inaitwa Golden Dish. Kuna barabara hapo, alafu pale ndo kuna super nini wanaita take away hiyo Golden Dish hiyo. Hiyo haizimwi usiku. Haifungwi Babu Seif.
24 hiyo.
Yani mchana saizi mchana imefungwa.
Mm.
Lakini ikianza saa 1 tu hapo pako wazi mpaka asubuhi hapo.
Mm.
Watu wanapita tu kununua vyakula, wanakwenda zao.
Vyakula.
Basi mimi nikavuka barabara. Kuvuka barabara niko upande wa kule naona nao wao wako upande wa huko barabara huko.
Wa pili huo.
Wananiangalia, yani wanakuja ile kiaina aina, nikamwambia.
Mm, nani kishari.